Nikwambie njia tatu za kupungua. Cha kwanza, acha kula asubuhi. Skip morning meal. It's not important kama ninavyokuambia. Mwili wako asubuhi ukishaamka, ini linatoa energy ya kufanyia kazi, kutembea, kufanya. Kwa hiyo misi asubuhi uhitaji energy nyingine. Sawa. Kwa hiyo unahitaji mwili wako, uruhusu mwili wako uanze kutumia mafuta kama chanzo cha energy, chanzo cha nishati na nguvu, na sio wanga wala sukari. Na vidonda vya tumbo visababishwa kwa kufunga. Mbili, acha kula mara kwa mara. Sawa. Kwa hiyo kama unakula basi kula mara moja au kula mara mbili. Inatosha. Kuna mtu anakwambia, "Oh, mimi naweza nikala mara mbili." Ehe, unakula mara mbili ndio. Na vipi kula karanga labda na maziwa na mtindi, labda kula mahindi, labda kula korosho. Unauliza vitu unakula muda gani? Au labda nikishakula mchana, unakula muda gani vitu? Au kabla sijala chakula cha mchana. Mwili wako haujui kutofautisha. Aidha utakula punje moja ya karanga au utakula sahani nzima. Ukishakula tu hiyo punje moja ya karanga, insulin yako inapanda juu. Na wengi wanajua kazi ya insulin ni kuzuia sukari. No, kazi ya insulin ni kuzuia all source of energy utilization. Hata ukila punje moja ya karanga, mwili wako unahesabia kama chakula. Sawa. Kwa hiyo unajikuta unasema mimi nimekula mara mbili, kumbe umekula mara tano mara sita kwa sababu ya snacking. Kwamba umekula hapa karanga, ukaja kula chakula hapa, ukala kitumbua, ukaja kula hapa wali, ukaja kula matunda kabla ya kula chakula cha usiku. Kwa hiyo unakuta umekula mara sita, lakini mwili wewe akili yako inakwambia nimekula mara mbili kwa sababu unaamini wewe chakula ni ile msahani mkubwa. That's not true. Okay? So acha kuspike insulin, acha kula mara kwa mara, punguza meal frequency. Ni tembea. Sawa. Kutembea ni bora kwenye kupungua kuliko kukimbia. Utajisababisha unnecessary inflammation kwa kukimbia, fatigue, mifupa kuuma, misuli kuuma, na utaishia kuburn glycogen na sio fat, kwa sababu kadri unavyozidi kukimbia mwili wako unahitaji energy haraka, unahitaji nishati haraka. Kwa hiyo inaishia kutumia calories and glycogen ambayo ipo na sio kutumia mafuta. Lakini unapotembea unaalau mwili wako uchome mafuta taratibu, na oxygen inasaidia sana kuchoma mafuta. Kwa hiyo wakati unatembea una breathe ile taratibu, tofauti na mtu ambaye anakimbia. Kukimbia vizuri ama unataka kukimbia just ni sprinting na sio hizo jogging. Unaweza kukimbia dunia nzima, ni hakuna kitakachobadilika kama utaendelea. Afya yako haipo kwa trainer, afya yako ni jukumu lako mwenyewe. So anza kujifunza, ujue mwili wako unataka nini. Nafanya mazoezi vitu vitatu.